Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu. Yaguse mara moja, kisha tatokea kengele, nayo yaguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Bado unaambia wapinzani wa National Al Ahly ambao wako kundi moja na Simba Sports Club katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Timu ya Zamalek ya nchini Misri wameingilia kati ishu ya kutaka kumsajili mshambuliaji hatari kabisa wa Simba Sports Club Meddie Kagere aka The Terminator, na wapo tayari kumwaga mamilioni ya pesa kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji huyo hatari kabisa nchini Tanzania. Hivi karibuni klabu kadhaa kutoka nchi za Kiarabu kama Raja Casablanca ya Morocco zilitajwa kumwania mshambuliaji huyo hatari aliyejiunga na Simba Sports Club msimu huu akitokea nchini Kenya katika timu ile ya Gor Mahia. Hivi karibuni uongozi wa Raja Casablanca ulikutana na wakala wa Meddie Kagere Patrick Gakumba na kumwambia kuwa wametenga dau la dola 400,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 919 kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo ambaye alijiunga na Simba msimu huu akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya. Sababu kubwa ya kufikia uamuzi huo ni kutokana na kuvutiwa na uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha uwanjani tangu alipojiunga na Simba Sports Club na kuweza kufanya vizuri katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya klabu bingwa barani Afrika. Katika ligi kuu, Meddie Kagere amefanikiwa kufunga magoli 12 hadi sasa, wakati kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika katika mechi za hatua ya makundi ametupia magoli 3, na ukihesabu hadi yale ya mtoano basi anayo magoli 6 ambayo ametupia katika michuano ya CAF Champions League. Hata hivyo, majuzi uongozi wa Zamalek ya Misri ulikutana na wakala wa Meddie Kagere Gakumba nchini humo na kuzungumza naye mambo mengi kuhusiana na Meddie Kagere aka The Terminator. Gakumba alipohojiwa alisema kuwa Zamalek wametangaza kitita cha dola 400,000 kama kile ambacho Casablanca walikitenga kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanamnasa mchezaji huyo. Hivi sasa tunavyoongea nipo nchini Misri, kuna wachezaji wawili nimewaletea Zamalek kwani waliniambia niwatafutie, lakini pia katika mazungumzo wameniambia kuwa wanamhitaji Kagere na wapo tayari kutoa kitita cha dola 400,000 na mshahara wa dola 10,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 23.3 za Kitanzania kwa mwezi. Lakini nimewaambia kuwa kwa sasa kumpata mchezaji huyo itakuwa ni ngumu kidogo kutokana na kuwa ana mkataba na Simba na wao hawapo tayari kumwachia kwa sababu ni msaada mkubwa kwao. Hata hivyo nimewaomba kama kweli wanamhitaji basi wawe wavumilivu. Mkataba wake utakapomalizika basi huo ndio utakuwa muda mzuri kwao kumpata, kwani wanatakiwa kuwa na mkwanja wa kutosha kwa sababu anawindwa na timu nyingi sana, alisema Gakumba ambaye ni wakala wa Meddie Kagere anayemsimamia katika masuala yake ya kumtafutia vilabu mbalimbali kwa ajili ya kukipiga na kupata maslahi makubwa. Basi huyo ndio Meddie Kagere The Terminator ambaye Simba wao hawako tayari kumwachia kwa sababu ni msaada mkubwa kwao katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na ile michuano ya kimataifa. Ikumbuke tu kuwa kwa sasa Simba wana haha kuhakikisha kuwa wanarejesha kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kuhakikisha mwakani tena wanarejea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo kwa uwekezaji wa Mo inatarajiwa kuwa Mo ataendelea kuwekeza pesa nyingi zaidi, kwani ndoto yake kubwa ni kuhakikisha kuwa Simba inakuwa moja ya timu tishio barani Afrika. Hivyo sio rahisi kwa Mo kumwachia mshambuliaji huyo kuelekea huko nchini Misri ambako ameweza kutangaziwa dau nono ambazo ni karibu na shilingi bilioni 1 ambazo ni usajili wa Simba Sports Club kwa wachezaji wote waliomo ndani ya timu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini kutokana na jinsi Mo ambavyo amedhamiria ni kuhakikisha kuwa anaifanya Simba kuwa klabu kubwa kabisa, hivyo hata fedha au lile dau la usajili litaongezeka na kuwa kubwa zaidi, hivyo kuwasababisha kuwaleta wachezaji wengine ambao ni wa viwango vya juu zaidi na kusababisha timu ya Simba Sports Club kutisha barani Afrika. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.